Katika hali ya kukabiliana na majanga nchini Marekani, ni jambo la kawaida kwa idara na taasisi mbalimbali kufanya mazoezi ya jinsi ya kukabiliana na matukio ya ajali au majanga yanapotokea. Jumamosi, mamlaka za uwanja wa ndege wa kimataifa wa Reagan National hapa Washington DC walifanya zoezi kama hilo lililodumu kwa saa 2 kutumia mbinu mbalimbali kujinasua katika ajali. Lengo ni kuhakikisha wanausalama wanakuwa tayari pindi ajali zinapotokea katika viwanja vya ndege. Tazama taarifa hii iliyoandaliwa na Radhia Adam na Omar Kasiko, ikisimuliwa na Mkamiti Kibayasi.
Hapa ni eneo la kusini mwa uwanja wa ndege wa Reagan National mjini Washington DC. Wafanyakazi wa kujitolea wanaandaliwa ili waonekane ni wasafiri waliopata ajali ya ndege. Watu hawa wamejitolea kushiriki katika zoezi maalum la uokoaji ambalo linafanyika katika uwanja wa Reagan kila baada ya miaka 3. Mazoezi haya ni ya lazima katika viwanja vya ndege hapa Marekani. Azma ya zoezi hili ni kuonyesha ni namna gani ndege zinapopata ajali, wafanyakazi wa usalama wa uwanja wa ndege, idara za usalama za Marekani, madaktari, waokoaji na wahusika wengine katika uwanja wa ndege wanavyokabiliana na matatizo haya wakiwa kwenye shinikizo kali sana. Hapa helikopta inawaka moto na gari la zima moto linafika baada ya muda mchache kujaribu kuzima moto. Magari zaidi ya maafisa wa usalama na afya yanawasili katika eneo la tukio. Muda wanaotumia kuwasili kutoka walipopata taarifa ndio unaozingatiwa sana katika zoezi hili. Wafanyakazi wa afya wanaonyesha namna ambavyo mara moja wanaanza kuwasaidia waathirika wa ajali. Eneo la ajali lina watu wengi sana, lakini kila mfanyakazi anajua jukumu lake. Ni zoezi muhimu sana kuwakumbusha wafanyakazi kuwa tayari kwa ajali, kama anavyosema Denise Puget, ofisa mkuu wa zimamoto na uokoaji katika viwanja vya ndege vya eneo la Washington.
There's a lot of planning that takes place behind the scenes.
Kuna matayarisho yanayoendelea nyuma ya pazia, ni zoezi la eneo hili lote la Washington.
So it's a regional exercise. So all the fire departments, EMS, fire all come throughout the region to help us with this, and they get to participate, and we work together, have mutual aid agreements.
Kwa hiyo maafisa wa zimamoto na usalama wa eneo la Washington wanakutana hapa kushiriki katika zoezi. Tunafanya hivi kwa kushirikiana.
Maafisa wanasema zoezi hili lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, huku baadhi ya wafanyakazi wa kujitolea wakisema ni zoezi lililowafumbua macho. Caroline Rees alijitolea kama mwathirika wa ajali katika zoezi hili.
I think the learning experience for me was how many times.
Kitu kikubwa nilichojifunza ni namna ambavyo mara kadhaa wafanyakazi wa afya walivyokuwa wakija kuniangalia ninavyoendelea baada ya ajali. Walikuja mara nyingi kutaka kujua kama hali yangu imezidi kuwa mbaya ama naendelea vizuri. Sikufikiria itakuwa mara nyingi vile.
Lins Cummings aliyejitolea kuwa mwigizaji mwathirika anasema maafisa wa usalama pamoja na waokoaji walifanya kazi iliyomridhisha sana na kumhakikishia usalama pindi ajali zinapotokea.
I felt I was treated incredibly well, that the responders understood what they were trying to do.
Nilijisikia kama nimeshughulikiwa vizuri sana na maafisa walikuwa wanajua nini cha kufanya. Nadhani nikiwa katika ajali ya kweli nitakuwa salama na watu hawa.
If I ever
Wasafiri wa kawaida walionywa mapema kuhusu zoezi hili ili kuepusha usumbufu ama mshtuko wowote wakati zoezi likiendelea. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.